Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Serikali kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi imezindua chama cha ushirika cha wavuvi cha Kikumbaitale kilichopo wilayani Chato mkoani Geita, ambacho ni cha kwanza kuanzishwa na kusajiliwa. Hii ikiwa ni matokeo ya uhamasishaji wa wizara hiyo ulioanza mwaka jana na kuelimisha wavuvi kuanzisha ushirika ambalo lengo lake kuu ni kuweza kuwasaidia na kuwa na sauti ya pamoja katika kufanya maamuzi yao. Akizungumza katika kijiji cha Kikumbaitale, naibu waziri wa mifugo Abdallah Ulega, wakati akizindua ushirika huo sanjari na kuwakabidhi hundi ya shilingi milioni 5, amesema ushirika huo ni wa kwanza kuundwa na kusajiliwa na kwa sasa wanatambulika kisheria.
Mbunge wenu, waziri wetu wa mifugo, waziri wetu wa nishati Dr. Medard Kalemani juu ya bwawa la hapa Katende leo ndio yamefika mahala pake. Nimekwenda kutembelea eneo lile, nimeona kwa macho yangu, nimemuuliza mkurugenzi, hapa mmefikiri tunaweza kurekebisha kwa hela ngapi? Akaniambia milioni takriban 40. Sasa yako mabawa kama mawili, lakini sisi tumekubaliana mkandarasi kesho, mkurugenzi Jumatatu afike pale, na sisi tunaleta milioni 10 ya kuanzia.
Mbali na ushirika, pia Ulega alikabidhi shilingi milioni 20 kwa ajili ya ukarabati wa mabwawa mawili ya kata ya Katende na Nyamambogo ili wananchi wa maeneo hayo waweze kupata maji ya kunyweshea mifugo yao.
Kilichoanzishwa ili muwe chachu na wengine wote waanzishe. Tumekupatieni ya kuanzia shilingi milioni 5. Yes. Na huo ni mwanzo tu. Fanyeni kazi ili mpate ziada. Na leo hapa nitakuagiza msaidizi wangu aliyesimamia shughuli za hapa Ziwa Victoria, Bwana Didas Mtabarike, kwamba kikundi hiki kikishapata ile milioni 5 ambayo ipo, mkurugenzi hakikisha hela yao hiyo Jumatatu isivuke, wao wameshapata.
Kwa upande wake, katibu wa ushirika wa Kikumbaitale Alphonse Bin amesema ushirika huo ulianza Oktoba 22 mwaka 2018 na kusajiliwa Machi 28 mwaka huu, ambapo walianza wakiwa na wanachama 20.
Chama chetu kina changamoto zifuatazo. Moja, tuna mapungufu ya zana za uvuvi za kutuwezesha kuvua kwa tija. Mbili, hatuna mtaji wa kutosheleza kuwekeza. Tatu, hatuna majokofu ya kuhifadhia samaki. Nne, hatuna zana za kisasa za uvuvi kama mashine na nyavu. Maombi. Ndugu mgeni rasmi, chama chetu cha ushirika kinaomba serikali ya awamu ya tano ya rais wetu mtetezi wa wanyonge, mpenda haki, mwadilifu, Dr. John Pombe Joseph Magufuli kupitia wizara yako ya mifugo na uvuvi itusaidie. Shukrani. Ndugu mgeni rasmi, tunakushukuru sana kwa moyo wa dhati kwa kutupatia nafasi hii adimu kuja kwa mara nyingine na kutimiza ahadi yako uliyoiahidi.
Waziri wa Nishati Medard Kalemani amesema elimu ya ushirika kuhusu uvuvi haramu iendelee kutolewa na kuiomba wizara hiyo kuongeza watumishi katika sekta hiyo ya uvuvi.
Utakuja na kusukuma. Kwa hiyo ningependa sana kusikia pamoja na mambo ya ushirika haya, kusikia kutoka kwako kwamba wote wangependa wawe halali na ni halali, ili waendelee kuwa halali, nini kifanyike? Mimi ombi langu kubwa ni elimu, tupatie watu wadau waje watoe elimu ya uvuvi salama na halali ili kuongeza vipato vyao. Hilo ndio jambo la msingi sana. Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa sababu nimepata fursa ya kunitembelea hapa, nizungumze la pili. Naipongeza serikali, naipongeza serikali kupitia wewe na Mheshimiwa Waziri kupitia kwa Mheshimiwa Rais wetu. Haikuwahi kutokea wavuvi au ushirika wao kutambulika na kupewa pesa. Leo ni tukio la kwanza hapa kwetu. Hongera sana sana.
Mmoja wa wanachama wa ushirika huo, Paulo Mashaka, amesema kupitia kiasi hicho cha fedha walichopatiwa wataenda kuongeza mtaji wao na kununua vifaa vya uvuvi.
Paulo Mashaka Nyagabona, ni mkazi wa kijiji cha Kikumbaitale. Nashukuru sana kwa ujio wa naibu waziri wa mifugo na uvuvi kwa kuja kutupa hii ahadi yake, kwa ametuahidi, na ahadi yake kwa leo imetimia ahadi hiyo, lakini tunashukuru sana. Hiyo ahadi tutaifanyia kazi na tutapingana na uvuvi haramu.
Subscribe MCL Digital.